Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 80, lesson 80, na katika lesson 80 tunaendelea na sehemu ya tatu, part 3, na hii ni part 3 ya reading and writing dates. Reading and writing dates ambayo ni kusoma na kuandika tarehe. Tayari tumeona sehemu mbili ambapo katika masomo mawili yaliyopita, yani somo la 78 na somo la 79, tumeona vipengele viwili ambavyo vinatangulia hili somo la kusoma na kuandika tarehe. Kwa hiyo kama hujavipitia vipengele viwili ambapo ni somo la 78 na 79, ni vema ukapitie kwanza hayo masomo mawili, ndipo utalielewa hili somo vizuri, kwa sababu vile vipengele vyote viwili vinaungana kwa pamoja kutusaidia kutupa hiki kitu tunacho hapa katika hili somo la 80, ambapo sasa ni sehemu ya tatu ya kuhitimisha hili somo la kusoma na kuandika tarehe. Kama hujapitia vizuri haya masomo mawili ambapo ni somo la 78 na 79, hautaweza kulielewa vizuri hili somo. Labda kama haya yaliyoko hapa tayari unayajua. Nianze moja kwa moja na section A. Tuna vipengele vitatu katika somo hili. Tuna section A, B na C. Na section A inatupa swali ambalo unaweza kutumia kuuliza tarehe ya leo. Lakini section B tutaona namna ya kusoma tarehe, tutaona namna ya kusoma siku na mwezi, tutaona namna ya kusoma mwaka peke yake kama unataja tukio fulani ambalo unataka ulieleze kwa mwaka peke yake. Lakini pia tutaangalia namna ya kusoma siku, mwezi na mwaka. Lakini katika section C tutaangalia mitindo mbalimbali ya uandishi wa tarehe na ni namna gani unaweza kutakiwa kuandika tarehe kama utakuta umeelekezwa uandike kwa mtindo mmojawapo kati ya hii. Twende moja kwa moja katika section A, tuangalie haya maswali. Yako maswali matatu ambayo yanatuongoza. Yote maswali haya yanaweza kutumika kuuliza tarehe ya leo. Swali la kwanza linaweza kutumika ni what date is it, bila kuongeza hili neno today. What date is it? What date is it inamaanisha ni tarehe ngapi? Ni tarehe ngapi, ambapo kwa urahisi tu kama mtu unamuuliza atajua kwamba unamaanisha leo. Lakini pia unaweza kuongeza hili neno leo ambalo ni today, ikawa what date is it today? What date is it today? What date is it today? Leo ni tarehe ngapi? What date is it today? Leo ni tarehe ngapi? Lakini namna nyingine ya kuuliza leo ni tarehe ngapi ni hii hapa, namba 2, what's the date today? What's the date today? What's the date today? What's the date today? Leo ni tarehe ngapi? Lakini wakati mwingine mtu haweki hili neno today akiwa anamaanisha tarehe ya leo. Anauliza leo ni tarehe ngapi bila kusema neno today, kwa kusema what's the date? What's the date? Ni tarehe ngapi? Namna ya tatu ya kuuliza tarehe ya leo ni what's today's date? What's today's date? What's today's date? Leo ni tarehe ngapi? Kwa hiyo hizi namna zote tatu zinalenga kujua tarehe ya leo. Na namna rahisi kabisa ya kujibu mojawapo ya haya maswali kama utakuwa umeulizwa, unatumia maneno mawili ambayo ni it is yakiungana na kuwa it's. Kwa hiyo ukiulizwa what date is it today, utasema it's, kisha utataja tarehe ya siku husika. Ukiulizwa what's the date today, utasema it's, kisha utataja tarehe ya siku husika. What's today's date, utasema it's, kisha utataja tarehe ya siku husika. Twende katika kipengele cha pili ambacho sasa kina tarehe ambazo tunaweza tukazisoma. Tuangalie section B. Tutaangalia kwanza namna ya kuandika mwezi na siku. Kwa hiyo kuna mtindo wa kuandika mwezi kisha siku husika, lakini pia kuna mtindo wa kuandika siku kisha mwezi. Huu mtindo wa kuandika mwezi kisha siku unatumiwa zaidi na Wamarekani, lakini huu mtindo wa kuandika siku kisha mwezi ndio mtindo unaotumika sehemu nyingi duniani kutaja mwezi na siku, ambapo kwa kawaida sehemu nyingi sana wanatumia siku, mwezi na mwaka, siku, mwezi, mwaka. Lakini Wamarekani kwa asilimia kubwa wanatumia mwezi, siku, mwaka, kama tutakavyoona kupitia mifano tulionayo hapa. Na mfano huu hapa unaonesha mwezi na siku, lakini kwa kawaida unapoandika siku katika tarehe huwa unaongeza hii th au unaongeza st au unaongeza rd kama tulivyoona katika sehemu ya kwanza kabisa ya hili somo, part 1 ya hili somo la kusoma na kuandika tarehe. Tuliona namna ya kusoma hizi namba ambazo zinakuwa zinaonyesha nafasi ya kitu katika orodha fulani, ambapo kama 20 inakuwa 20th, 20th. Kwa hiyo katika uandishi wa tarehe sasa, yawezekana hizi TH, ST, RD zikatumika katika uandishi au zisitumike, lakini unaposoma au unapotamka tarehe husika lazima hizi zisikike, lazima hizi zisikike. Kwa hiyo kama ni 20 haitatamkwa 20. Unapotamka tarehe utatamka 20th, hautasema 20, utasema 20th. TH iwepo au isiwepo. Kwa hiyo kwa upande wa tarehe kama hii ambapo tunaona ni mwezi na siku, Julai 20, hiyo ni sawa sana hii Julai 20 ambayo 20 na TH. Kwa hiyo hizi zote mbili kwa pamoja zinaweza zikasomwa kama July the 20th, July the 20th, July the 20th ambayo inamaanisha ni Julai 20, yani maana yake tarehe 20 ya mwezi wa saba, tarehe 20 ya mwezi wa saba, Julai 20, July the 20th, July the 20th. Wengine hii the huwa hawaiweki, lakini namna sahihi ni kuiweka. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema July 20th, lakini namna sahihi ni kuweka July the 20th, July the 20th. Hasa hapa imegeuzwa, imekuwa 20 kisha Julai. Kwa hiyo hapa TH ingekuwepo au isingekuwepo katika matamshi lazima tungetamka 20th badala ya 20. Na hii inasomwa the 20th of July, the 20th of July. Kwa siku inapotangulia kisha ukafuata mwezi, kutakuwa kuna hii hapa neno of the 20th of July, the 20th of July, tarehe 20 mwezi wa saba au tarehe 20 Julai. The 20th of July ni hapa ikiwa 20 kisha Julai. July the 20th ni pale ambapo mwezi umetangulia kisha ikafuata siku, July the 20th. The 20th of July imetangulia siku kisha ikafuata mwezi. Kwa hiyo hapa unaweza ukafanya mazoezi sasa ya kutoa Julai na kuweka miezi mingine ile ambayo tuliona katika sehemu ya pili katika part 2, yani katika somo la 79. Ukafanya mazoezi ya kuweka miezi tofauti tofauti na ukatumia lile somo la kwanza part 1 ambapo ni somo la 78 kubadilisha hii siku, kuweka first, second, third, fourth, fifth, 20th, 31st na kadhalika, ili ufanye mazoezi ya kujikumbusha miezi yote ya mwaka na namna ya kutaja siku husika katika mwezi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 31. Na sehemu yetu ya pili, katika sehemu ya pili section B, tunaona swali la pili ambalo ni hili hapa, ambapo swali letu liko hivi: when is your birthday? When is your birthday? When is your birthday, ambayo inamaanisha siku yako ya kuzaliwa ni lini? Siku yako ya kuzaliwa ni lini? Siku yako ya kuzaliwa ni lini? Hili swali unaweza ukalijibu kwa kusema it's, kisha unaweka neno on. Unapotaja matukio mbalimbali kwa kutumia tarehe, unatumia neno on kama unataja siku husika ya mwezi, kama unataja siku husika ya mwezi. Kwa hiyo hata kama unataja siku tu na mwezi utatumia neno on. Kama unataja kwa mfano siku peke yake, kwa sababu kuna wakati unaweza kuwa unataja tu siku peke yake, mwezi ukiwa tayari unajulikana. Kwa mfano labda leo ni tarehe ngapi ya mwezi huu, mtu akuuliza leo ni tarehe ngapi ya mwezi huu, utamwambia tu siku husika ya huo mwezi. Kwa hiyo hata kama unataja tu siku husika ya mwezi utatumia neno on. Kama unataja siku, mwezi na mwaka utatumia neno on. Kama unataja siku na mwezi utatumia neno on vile vile. Lakini unapotaja mwezi peke yake utatumia neno in kama utakavyoona katika vipengele vinavyofuata. Utakapotaja mwaka peke yake utatumia neno in. Kwa mfano inaweza kuwa in November, in 2000, lakini on the 5th, on the 20th na kadhalika. Kwa hiyo hii siku ya kuzaliwa tumechukulia mfano kwamba siku ya kuzaliwa iwe ni tarehe 5 mwezi wa 11, tarehe 5 mwezi wa 11. Na hii hapa unapoisoma kwa maneno unasoma it's on the 5th of November, It's on the 5th of November. It's on the 5th of November. When is your birthday? It's on the 5th of November. It's on the 5th of November. Lakini hii hapa it's ungetoa, ungeweza kusema my birthday is on the 5th of November. My birthday is on the 5th of November. Unaweza pia hapo ukafanya majaribio ya kutoa hii tarehe na kuweka tarehe yako ya kuzaliwa ili ikusaidie kufanya mazoezi. Twende katika swali la tatu. Swali la tatu lina haya yafuatayo. Swali letu la tatu liko hivi, lenyewe na majibu tofauti tofauti ambayo yatatusaidia kujifunza vitu kadhaa kupitia haya majibu. Number 3, when did you start work? When did you start work? Inayomaanisha ulianza kazi lini? When did you start work? Jibu la kwanza inaweza kuwa kwa mfano, I started work in 95. I started work in 95, ambapo hapa inatuonyesha kwamba baadhi ya watu huwa wanajibu kwa kutumia namba mbili za mwisho za mwaka. Kwa hiyo I started work in 95. Anayeuliza swali hapa ataelewa kwamba huyu mtu anamaanisha alianza kazi mwaka 1995. I started work in 95, lakini kwa urefu inakuwa I started work in 1995. I started work in 1995. Nilianza kazi mwaka 1995. Jibu lingine la kuonyesha la kuweza kujibu swali hili la lini ulianza kazi linaweza kuwa hili hapa, lakini pia zingatia kwamba hapa tumetumia in kwa sababu tunataja mwaka peke yake. Unapotaja siku ya mwezi husika ndipo utatumia neno on, lakini ukitaja mwaka peke yake utatumia in, ukitaja mwezi peke yake utatumia in, kama tutakavyoona pia katika jibu hili la pili. I started work in July 2012. I started work in July 2012. Inamaanisha nilianza kazi Julai 2012. Nilianza kazi Julai 2012. Wengine pia huwa waseme tu Julai, wanasema mwezi Julai au mwezi wa saba. Nilianza kazi mwezi wa saba 2012. I started work in July 2012. Kwa hapa imetumika in kwa sababu tumetaja mwezi. Twende katika jibu la tatu. Unaweza kuendelea kufanya mazoezi pia ya kubadilisha hizi tarehe na kuweka tarehe nyingine ili ikupe mazoezi ya kutosha kukusaidia kukumbuka namna ya kutaja siku husika ya mwezi na pia kukariri hiyo miezi yote ya mwaka ili uweze kujibia mwezi wowote bila kuwa na wasiwasi wowote au kubahatisha bahatisha. Twende katika swali letu la katika jibu letu hapa la tatu. Jibu la tatu ni hili hapa. I started work on. Hapa kuna 14th, hapa kuna July, hapa kuna 2000. Hasa hii tarehe yote kwa pamoja inasomwa the 14th of July 2000. The 14th of July 2000. Kwa hiyo kwa pamoja na kuwa I started work on the 14th of July 2000. I started work on the 14th of July 2000. Kwa hapa nadhani umeona tena on limetumika pale ambapo tunataja siku husika ya mwezi, kama tulivyotaja katika birthday ile tarehe 5 mwezi wa 11 tulitumia neno on kwa sababu tulikuwa tunataja siku husika. Lakini hapa kwa mfano tungetoa hii siku ikawa labda July 2000, ingekuwa I started work in July 2000. July ingetoka ingekuwa I started work in 2000, nilianza kazi mwaka 2000. I started work in 2000. July ikirudi pia inabaki neno lile lile in, I started work in July 2000. Lakini tukirudisha hii siku husika ya mwezi tunarudisha pia neno on. I started work on the 14th of July 2000. I started work on the 14th of July 2000. Hapo unaweza kuendelea kufanya mazoezi binafsi ya kubadilisha hii tarehe kuanzia tarehe ya kwanza labda mpaka tarehe ya 31 na kuanzia pia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 ili ujifanyishe mazoezi ya kuiandika hiyo miezi, lakini pia kuitamka ikiwa imeungana na siku husika na mwaka. Pia miaka, hapo unaweza kufanya mazoezi ya kutamka miaka tofauti tofauti, kuanzia ile miaka 90 na hii miaka ya 2000 mpaka 2009, lakini pia 2010 na kuendelea. Twende katika kipengele chetu cha tatu, section C. Section C hapa tutaangalia mitindo mbalimbali ya kuandika tarehe, Na hii hasa ina lengo la kukusaidia pale utakapokuwa unatakiwa kujaza tarehe labda katika fomu yoyote ile unaweza kukutana nayo, ziwe fomu za mitandaoni au fomu za kawaida za kujaza kwa mkono au fomu za kawaida za kujaza kwa mkono kwa kutumia kalamu. Ukikuta kuna hizi herufi, kwa mfano hapa hizi D mbili, labda kuna E slash, kuna huu mkwaju hapa, huu hapa, na ukakuta kuna M mbili, alafu ukakuta tena labda kuna mkwaju. Hasa hapa inaweza kutofautiana, unaweza kukuta kuna mkwaju, ukakuta kuna dot, ukakuta kuna kialama chochote, au ukakuta pia hakuna hiki kialama cha mkwaju kinachotenganisha D na M na Y. Haitajalisha. Kikubwa ni kujua kwamba hizi D mbili ambapo kwa Kiingereza zitaitwa double D. Double ni vitu viwili, kwa double D, D mbili, hapa kuna double M au M mbili, double Y au Y mbili. Hizi D mbili zote kwa pamoja zinamaanisha day, day ambayo ni siku, na hizi double M zinamaanisha month, month ambayo ni mwezi, na hizi double Y zinamaanisha year ambayo ni mwaka. Kwa double D inasimamia day, double M inasimamia month, double Y inasimamia year. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba tarehe yako unatakiwa ujaze kwa mtindo wa siku, mwezi, mwaka, siku, mwezi, mwaka. Maanake kama ni tarehe 15 utaandika tarehe 15 ambayo ni siku, utaandika mwezi wa 4 ambayo ni month, utaandika mwaka ambao ni 2020. Hii ni mfano. Kwa mfano kama tarehe husika ni tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2020, utatakiwa uiandike kwa mtindo huu. Uanze na siku ambayo ni 15, ufuatishe mwezi ambao ni mwezi wa 4, ufuatishe mwaka ambao ni mwaka 2020. Hiyo ni kwa mtindo wa D, double D slash double M slash double Y. Kwa hiyo utafuatisha pia hizi alama alizotumia hapa. Kama ameweka mkwaju kama huo utautumia pia unapojaza. Kama ameweka nukta utatumia nukta pia hapa kutenganisha tarehe, kutenganisha siku, mwezi na mwaka. Lakini pia hapa si lazima ukute double D au double M au double Y. Unaweza kukuta wakati mwingine D moja au M moja au Y moja, na hizi pia ukazikuta ziko katika herufi kubwa au herufi ndogo au mchanganyiko. Haitajalisha. Maadamu ni sehemu ya kujaza tarehe, ukikuta D jua kwamba itasimamia siku, day, ukikuta M jua kwamba itasimamia mwezi, month, na ukikuta Y jua kwamba itasimamia year, mwaka. Na wakati mwingine si lazima ukute siku, mwezi na mwaka. Unaweza kukuta labda mwezi na mwaka, ambapo utakuta labda M na Y au double M na double Y. Lakini pia kama itakuwa ni haihitaji mwaka, labda inahitaji tu siku na mwezi, utakuta kuna D na M, hakutakuwa na Y. Hiyo ni sehemu ya kujaza tarehe, ndipo utatakiwa utafsiri herufi kama ninavyozitafsiri hapa kwamba D zitakuwa day na M zitakuwa month, Y itakuwa year. Kama sio sehemu ya kujaza tarehe, itabidi ufuate maelekezo mengine ambayo yatakuwa yametolewa katika kipengele hicho. Na hapa pia tunaangalia katika sehemu ya pili, mtindo mwingine wa kuweza kuandika tarehe ni double D, kisha unaacha nafasi, double M unaweka mkato, unaacha nafasi, double Y, ikiwa na maana kwamba utaandika siku, unaacha nafasi, unaandika mwezi, unaweka mkato, unaacha nafasi, unaandika mwaka. Huu ni mtindo mwingine pia wa kuweza kuandika tarehe. Lakini kusoma tarehe, kanuni inabaki pale pale. Kama ni siku na mwezi na mwaka, kwa mfano hii hapa 15 Aprili au 15 mwezi wa 4 2020, nitasoma tu the 15th of April 2020, the 15th of April 2020. Kwa hizi nafasi, mikato haileti tofauti yoyote inapokuja kwenye kusoma tarehe, utaisoma tu kama ilivyo. Kwa mfano kama hapa ungesoma vile vitu the 15th of April 2020, the 15th of April 2020, na hapa pia ungesoma the 15th of April 2020, haijalishi mtindo wa tarehe uliotumika. Kuna mtindo mwingine ambao unaweza kuwa ni wa kwanza na mwaka, mwezi, siku, ambapo ni year, month, day, year, month, day, kama ilivyo hapa. Kwa mfano tarehe ile tumeigeuza imekuwa 2020 mwezi wa 4 tarehe 15, kwa sababu mtindo huu unataka uandike mwaka, mwezi, siku. 2020 mwezi wa 4 tarehe 15 au siku ya 15 ya mwezi. Mtindo mwingine unaweza kuwa ni wa mwezi, siku, mwaka, mwezi, siku, mwaka.
ambapo hapa ni mwezi wa 4 siku ya 15 ya mwezi au tarehe 15 mwaka 2020. Mwezi wa 4 tarehe 15 2020. Hiyo ni month, day, year. Kwa hiyo ni baadhi ya mitindo, lakini ipo mingi zaidi ya hii. Kwa hiyo hapa angalau nimekupa hii michache ili upate mwanga wa kile ambacho unaweza kukutana nacho na vile ambavyo unaweza kutakiwa kutafsiri utakapokuta vitu kama hivi, sehemu ya kujaza tarehe. Na baada ya kuyasema haya yote, nirudi mwanzo tena nisome hizi sentensi za section A ambapo ni maswali yale na section B. Hii section C sitaweza kusoma. Kama utakuwa unahitaji kufanya mapitio ya ziada, basi utarudi kwenye hiki kipengele upitie tena hatua kwa hatua upate vizuri hayo maelezo ambayo nimeyatoa. Nianze hapa na section A. Section A, number 1. What date is it? Or what date is it today? What date is it today? Or what date is it? Number 2. What's the date today? What's the date today? Number 3. What's today's date? What's today's date? It's section B. Section B, number 1. July the 20th. July the 20th. The 20th of July. The 20th of July. The 20th of July. Number 2. When is your birthday? When is your birthday? It's on the 5th of November. It's on the 5th of November. Number 3. When did you start work? When did you start work? I started work in 95. I started work in 95, or I started work in 1995. I started work in 1995. I started work in July 2012. I started work in July 2012. I started work on the 14th of July 2000. I started work on the 14th of July 2000. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.